Naam, suala jingine anasema mwenye suala anataka kujua hukumu ya mwanamume kukojoa wima amesimama. Nataka unipe dalili ya hadithi au ya aya ya Qur'ani. Jawabu ni kwamba wenye ilmu wanasema uchache wa inayosemwa kuhusiana na mtu kukojoa wima ni kwamba jambo hili linapingana na adabu njema na tabia nzuri. Yani mtu anatakiwa anapofanya haja achutame, kama akisimama basi si jambo lenye kupendeza. Na kwa ajili hiyo imepokewa kwamba Saad bin Ibrahim alikuwa haikubali shahada ya mwenye kukojoa wima. Akimwona mtu anakojoa wima au akijulikana mtu anakojoa wima, basi shahada yake haipokei, kwa sababu anaona si mtu mwaminifu. Ikiwa anaweza kujishusha hadhi mpaka kiasi hicho, basi anaona huyu anaweza kusema hata uongo. Vile vile Sahibul Ishraf amesema kukojoa kwa kuchutama ndilo ambalo nalipenda mno, lakini ikiwa mtu atafanya haja ndogo wima, jambo hilo linaruhusiwa. Na imepokewa kwamba Ibn Umar anasema mimi sikukojoa wima tangu aliponikataza Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, aliponiona ninakojoa wima akanambia, ya Ibn Umar la tabul qa'iman, ewe Ibn Umar usikojoe ukiwa umesimama. Vile vile Ibn Mas'ud imepokewa kwamba alikuwa anasema inna min aljafa an tabula wa anta qa'im, kwamba ni katika yani ukosefu wa hishma na kutowajali wengine ikiwa mtu anasimama wima kukojoa. Hayo vile vile imepokewa kutoka kwa Shabi. Kwa hivyo kwa ujumla inasemekana kwamba pahala pakiwa haparushi chechea za haja ndogo, basi ikatazwi mtu kukojoa wima, lakini ikiwa panarusha chechea za mkojo basi ni makruh, na kauli hii inanasibishwa na Imam Malik. Na Abu Said rahimahullah katika maulama wetu anasema kila kilichosemwa katika suala hili basi kinakuwa ni kuzingatia kuchunga adabu njema na maadili mazuri na tabia njema. Kwa hivyo kila mwanadamu akiwa tajitahidi mno katika kuchunga tabia nzuri na maadili mema, basi bila shaka hilo litakuwa ndio linamkurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atamtimizia neema zake na kumuondolea nikma zake. Na kwa kweli baadhi ya watu wa hadithi wamepokea hadithi kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda katika yani pahala ambapo watu wanakusanya taka zao walizosafisha majumbani mwao wakazitupa, au nyumbani mwao wakazitupa hapo. Alipofika hapo, basi alisimama wima akafanya haja ndogo, hashahu sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii kwa kweli katika wenye ilmu ya hadithi wako ambao wameidhoofisha hii matni yake, kwa sababu kabisa hawezi mtu kufikiria kama Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu amemsifu katika kitabu chake, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe umo katika yani khulqa njema kabisa, umo katika maadili mema kabisa, katika tabia nzuri kabisa. Aliyesifiwa namna hiyo, vipi mtu anaweza kufikiria kwamba atasimama akojoe wima? Na haitoshi tu hayo yaliyotajwa hapo, bali wamesema hata huyo mtu aliyepokea hiyo hadithi aliyokuwa anaondoka ili kuwa mbali na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita akamwambia asiondoke. Anasema nikakaribia mpaka kunako visigino vyake. Vipi jambo hili litaingia akilini?
Basi katika hao ambao wamedhoofisha matni ya hadithi hii kutokana na haya ambayo hayaelekei kusifika nayo kipenzi cha Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na mbora wa waliotangulia na waliofuatia sallallahu alaihi wasallam, ni alimu mkubwa wa hadithi na usuli Sheikh Said bin Mabruk Al-Qanubi. Kasema hii kabisa haiwezi kusihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akawalaumu wale ambao wanashughulishwa tu na sanadi ya hadithi katika kuihukumu kama ni sahihi au si sahihi, wakaacha kuipima vile vile na matni, yani yale maneno ambayo yamenukuliwa, yale maneno ambayo yamepokelewa, vile vile wakawa hawayapimi, wanatazama wapokezi tu kama ni waadilifu wanaikubali hadithi. Akasema kwamba hili ni kosa, lazima watu watazame vile vile na kile ambacho kimepokewa, kitu gani je kinalingana na ukweli ulivyo au la. Kwa hivyo anasema hadithi hii kabisa haifai kupokelewa hata ikija katika kitabu gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kusimama akakojoa wima, hashahu sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile kwamba amwite mtu ambaye kafuatana naye amwambie usiondoke, na huyo mtu asogee mpaka kunako visigino vyake, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kasimama kufanya haja. Jambo hili kabisa haliingii akilini kama mnaonavyo enyi ndugu zangu mnaosikia. Vile vile imepokewa hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha akasema, man haddathakum anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yabulu qa'iman fala tusaddiquhu ma kana yabulu illa qa'idan. Hadithi ambayo imepokewa na Nasai na Tirmidhi na Ibn Majah na wengineo. Bibi Aisha anasema atakaye kuhadithieni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya haja ndogo wima, msimsadiki. Hakuwa akifanya haja ila akiwa amekaa, kwa maana amechutama, au akikaa juu ya matofali kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya kutoka kwake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hadithi hii inapinga kabisa kwamba atakaye kuambieni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya haja wima, basi msimsadiki. Anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, hakuwa sallallahu alaihi wasallam akifanya haja ila akiwa amekaa. Na baadhi ya wenye ilmu wakasema hii haipingani ati na ile iliyopokelewa tuliyosema hapo kabla, kwa sababu anasema kila mmoja kapokea aliyoyaona, na yule ambaye hakuyaona basi asipokee kwa yule ambaye kayaona. Ati wanasema kwamba hii haipingani na hadithi ile. Kwa hivyo kwa hakika nyinyi ndugu zangu mnaweza mkahukumu wenyewe vipi, yani cheo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ametumwa kutimiza maadili mema na hulka nzuri na tabia njema, afanye jambo kama hili ambalo mtu wa kawaida tu, hata inasemekana yani mmoja katika waliokuwa wanataja jambo hili, basi aliambiwa na mwenziwe, hebu simama wewe pale. Bali amelitaja hili Sheikh Al-Qanubi, yani hafidhahullah wa raa, akasema kwamba akiambiwa mmoja katika wao, hebu simama mbele za watu, basi nenda ukakojoe pale wima, atafanya jambo hilo vipi? Basi anaweza kumwelezea nalo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akisifika kwa tabia njema na maadili matukufu sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili halielekei kabisa. Na kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa mtu ana dharura, si kwamba ni haramu kufanya jambo hili, lakini alikuwa hana dharura ni kuchunga maadili mema na tabia nzuri, kuchutama ikiwa mtu anafanya haja kama hapana kizuizi. Lakini ikiwa ni pahala pachafu hawezi kuchutama kabisa na yupo katika stara, haikatazwi. Na ikiwa mtu vile vile na maradhi hawezi kuchutama, haikatazwi. Kwa hiyo penye dharura swala ni jingine, lakini pasipo dharura, maadili mazuri na tabia njema ni mtu kufanya haja akiwa amechutama. Kwa maana hiyo, vinginevyo inakuwa ni makruh. Wallahu a'lam.